Maendeleo haya, hakuna maendeleo ambayo hayakosi changamoto ambazo zinapitia kama shirika. Umeteuliwa juzi, changamoto kubwa ni nini ambayo kwa sasa kama shirika inapitia?
Kweli kuna changamoto nilizozikuta na tunaendelea kuzitatua hizo changamoto. Changamoto kubwa niliyoikuta pale ni ya wizi wa umeme. Tunapozungumzia wizi wa umeme, yani ule wizi ambao hatuwezi sisi kurejesha kwa maana ya mapato. Umeme tunaununua kutoka TANESCO Tanzania Bara na ule tunauuza katika mfumo wetu wa mauzo hauwiani. Kuna tofauti ya karibu uniti milioni 40 ambazo hatuwezi kuzitambua. Taarifa ya mwisho ambayo imetoka ya miezi 3, kuna karibu uniti milioni 40 ambazo hatukuweza kuzitambua katika mfumo wetu wa mauzo, na hizi zinatokana na wizi, na wizi huu kwa kiasi kikubwa ni ule wizi ambao watu wanachepusha matumizi ya umeme kutoka katika mita kuingia majumbani kwao, na tangu nimefika nimekamata karibuni mita 148. Vile vile wizi mwingine ambao tunaupata ni ule wizi ambapo mita zake wanazotumia hazijasajiliwa katika mfumo wetu wa mauzo. Mfano, inapotokea kwamba mteja ameripoti hitilafu katika mita yake, fundi anapokwenda kubadilisha ile mita, ile mita iliyochukuliwa kutoka katika nyumba ile inakuwa hairudi katika store. Sasa inapokuwa hairudi ghalani, kuna wafanyakazi ambao wanazirejesha tena mita hizi mitaani na wanaungia watu umeme bila ya mita hizo kusajiliwa katika mfumo wetu wa mauzo. Hapo ndio umeme wetu mkubwa unapotea. Lakini vile vile kuna aina nyingine ya wizi wa umeme ambapo baadhi ya sehemu mita zile kwa kitaalamu nasema polarity zinabadilishwa ili kufanya zile mita zitembee kwa taratibu sana. Unakuta kama mahali unakwenda mtu ana viyoyozi zaidi ya 100, mfano mara nyingi inakuwa kwenye mahoteli, ana mafriji karibu zaidi ya 100 au ana TV katika 100 katika room zake 100, unamkuta mwisho wa mwezi analipa shilingi 400,000 umeme. Hii sio sahihi. Sasa hizi unit 40, milioni 40 ambazo nazizungumzia zinapotea katika hali hiyo. Shirika kama shirika tumejipanga katika kuhakikisha kwamba tunarejesha ule upotevu wote wa unit zinazopotea katika mfumo wa malipo, na hili peke yake sasa kwa sasa tunajipanga kwamba kuja kubadilisha zile mita ambazo zote zilizopo mtaani na kuwa wateja wote wanaotumia umeme watumie mita janja. Sasa hizi mita janja unaweza kuziona tukiwa katika control room. Hizi mita zilizokuwako sasa hivi nyingi zimo katika mfumo ambao kwa kitaalamu naita offline. Hatuwezi kuzijua hizo mita ziko wapi. Sasa tunaweza kuzijua zile mita ambazo ziko katika billing system, yani mfumo wetu wa mauzo, tunajua hii mita iko mahali fulani na inamilikiwa au inalipiwa na mtu fulani. Zile mita ambazo haziko katika mfumo wa mauzo hatuwezi kuzijua, lakini tukienda kwenye mfumo wa mita janja, kila mita itatambulika wapi ilipo na kila wakati itajulikana inafanya nini. Pale tu ambapo watu watachepusha umeme, basi mita hiyo itaweza kutoa taarifa kwa shirika na shirika litachukua hatua za haraka hapo hapo.
ZECO ipo kung'arisha maisha yako.